Mtu anapoamua kuokoka au anapoamua kuishi maisha ya wokovu, mtu anapoamua kumtegemea Mungu, kulitegemea jina la Yesu Kristo, kuna makosa ambayo huruhusiwi kabisa kuyafanya. Na hii naomba unisikilize wewe ambaye unanifuatilia. Hapa hapa tunaangaza pasipoangazika. Ukishaokoka, ukishaamua kuishi maisha ya wokovu, kuna makosa ambayo hutakiwi kuyafanya hata iwe kwa bahati mbaya, kwa sababu ukiyafanya yanagharimu maisha yote ya wokovu. Na wengi walipookoka hawakujua kwamba wakifanya makosa haya yanagharimu maisha yote ya wokovu. Wakayafanya hayo makosa. Walipoyafanya yale makosa yakagharimu maisha yote ya wokovu. Na ndio maana leo kuna wakati unaweza ukapita mahali fulani, mpendwa ambaye tupo naye kanisani, lakini kule mtaani hajulikani kwamba huyu kaokoka. Hajulikani kwa sababu sisi ambao tumeokoka, mahali popote tunapopita lazima tu alamu italia kwenye mioyo ya watu kwamba yule kaokoka. Yaani hiyo hata kabla hujaongea, hata kabla hujafanya kitu chochote, lakini mtu akikuona tu yule kaokoka. Sasa kuna watu ile alamu ambayo ilitakiwa igonge kwenye mioyo ya watu, alamu hiyo haipo kwa mtu ambaye ameokoka, kwa sababu ya makosa ambayo hakutakiwa kuyafanya ila aliyafanya. Na hii unisikilize vizuri kabisa. Ninayo makosa 10 ambayo makosa haya watu wengi wameyafanya, alafu yakagharimu maisha yote ya wokovu. Ukishaokoka tu uwe makini sana. Kuna vitu ambavyo huruhusiwi, yani hata iwe kwa bahati mbaya huruhusiwi kuvifanya au kukosea. Kukosea kupo, lakini isiwe sasa ile kila siku kila siku. Na kwenye wokovu kukosea hautakiwi ukosee, kwa sababu kwenye wokovu ukikosea tayari dhambi. Yaani kwa sababu kukosea kwenye wokovu ni kutenda dhambi. Yaani unapokosea, kwa sababu kosa la kwanza kwenye wokovu ni dhambi. Hilo ndio kosa la kwanza. Yaani unapofanya tu kosa ni dhambi. Hauwezi kuniambia kosa labda ni kudondosha maiki kanisani. Hauwezi kuniambia a. Kosa mbele za Bwana ni kufanya dhambi. Sasa kosa la kwanza ambalo mwanadamu yeyote ambaye aliokoka alafu akalifanya hilo kosa, maisha yote yakaharibika ya wokovu, ni kosa la kuishi maisha ya dhambi. Mtu huyu alikuwa anaishi kwenye maisha ya dhambi, akaamua kuokoka ili aachane na maisha ya dhambi, lakini bado tunavyozungumza hivi, alipookoka akaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi. Kosa la kwanza hilo. Yaani wewe umesema kabisa kwamba wewe hautaweza kuishi kwenye maisha ya dhambi, umeamua kuokoka. Mchungaji akaamua kukupeleka mpaka baharini kukubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ulipobatizwa, maana yake zile takataka zote zinaondoka, lile vazi la dhambi, lile vazi chafu linaondoka. Maana yake unatakiwa uvalishwe vazi jipya, na lile vazi likavalishwa, lakini kwa sababu moyo wako ni mgumu, ukaendelea kuishi maisha yale yale ya dhambi. Wewe dada, wewe mama, kabla hujaokoka ulikuwa una kamdomo, ulikuwa mbea. Miji ya watu naifahamu, utakuwa wewe utafikiri wewe ni mjumbe wa nyumba kumi. Yaani wewe mama, kabla hujaokoka ulikuwa kila mtaa unatembea, utafikiri wewe ni mjumbe wa nyumba kumi. Na kutembea kwako ni kwamba ulikuwa unapeleka umbea. Lakini ikafika sehemu Mungu akakuita, akataka ubadilishe maisha yako, na wewe ukaamua. Lakini baada ya kubatizwa, wokovu ukauona kana kwamba haujielewi, Ukaendelea kuishi kwenye hiyo mambo yako ya umbea, unataka kuniambia alamu itakapofika kwa watu, utakapofika kwa watu fulani, alamu hiyo italia? Haitaweza kulia kwa sababu kuna alamu ya umbea ndani yako. Alamu ya wokovu haipo. Kwa hata mtu kukutambua kwamba huyu kaokoka ni ngumu sana sana, ni ngumu. Kosa la kwanza kwa mtu yeyote ambaye ameokoka ni kuishi maisha ya dhambi. Hilo ndio kosa la kwanza. Yaani unapookoka uruhusiwi tena kuishi maisha ya dhambi. Wewe kaka unanisikiliza hapo, unapiga vyombo kanisani, eh? Unapokuwa unapiga vyombo, unapiga kinanda, unapiga gitaa, huku unakodolea mabinti za watu kwa kuwatamani, wewe bado unaishi kwenye maisha ya dhambi. Na moja ya kipengele ambacho ni kizito kwa sasa katika kizazi hiki cha wokovu ni kizazi hiki tulicho nacho, alafu cha wavulana. Achana na mabinti, wavulana. Yaani ukikuta kijana amesimama kabisa kanisani hataki hayo mambo, tumebaki wachache, lakini walio wengi wapo kanisani, lakini bado wana hizo roho, bado wanaishi kwenye maisha ya dhambi, bado wanamfagilia shetani. Sasa wewe kijana, lini sasa utakapobarikiwa kama bado unaishi kwenye maisha ya dhambi? Lini utabarikiwa? Lini wewe milango yako itafunguka? Kosa la kwanza kwa mtu yeyote ni kuishi maisha ya dhambi. Hilo ndio kosa la kwanza, na wengi wamejikuta maisha yao yote yanayumba, maisha yao yote yanaharibika. Chanzo ni nini? Chanzo ni kuishi maisha ya dhambi. Waliyafagilia maisha ya dhambi, wakaona haya ndo maisha, wakaona hapa tayari wao wamepata, lakini hawakujua kwamba maisha hayo ambayo wao wanayaishi ndo maisha ambayo yanaharibu maisha yao halisia. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Maana yake wewe unapofanya dhambi, elewa unafanya uasi, unatenda mambo machafu machafu, huo ni uasi, unamwasi Mungu, unamkosea Roho Mtakatifu ambaye ulimpokea ukataka abadilishe maisha. Sasa kwa nini unafanya dhambi? Unafanya uasi. Yaani wengi leo wanaishi tu kwenye haya maisha ambayo anayaona, yani maisha ya kanisani na maisha ya mitaani ni kama vitu vyote vinaendana, kumbe kuna utofauti mkubwa sana. Maisha ya kanisani ya wokovu, ninapozungumza maisha ya kanisani, maana yake maisha ya wokovu na maisha mengine ambayo mtu hajaokoka ni tofauti sana, lakini sisi hatujayatofautisha, tumeyaona yote yanaendana, yaani anavyoishi ambaye hajaokoka na wewe ambaye umeokoka unaishi vile vile. Sasa utofauti uko wapi? Sasa utofauti uko wapi, eh? Maisha haya ambayo tunayaishi leo yana utofauti gani na ambaye hajaokoka? Wewe ambaye umeokoka, maisha ulionayo na ambaye hajaokoka yana utofauti gani? Upi utofauti? Sasa tufanye utofauti upi? Tuwatofautishe kivipi? Kama uzinzi unafanya we kijana, kama umaraya we binti unafanya, kama kutongoza wakaka unafanya, wewe kaka, kama kutongoza vibinti mpaka vingine hata umri haujafikia unatongoza tu, afu nataka mimi ni mtakatifu, umebarikiwa kitu gani? Lipuzi wewe! Yaani hamna kitu kinachonichukiza mimi kumwona kijana tupo naye kanisani, lakini anafanya upuzi. I say hivi, naumia sana vijana, kwa sababu ni mwenyekiti wa vijana kanisani. Huwa naumia sana ninapomwona kijana yeyote, hata kama nisiwe na sali naye kanisani, hata kama tunakutana mitandaoni huku, nikisha kuja kujua tu maisha yako ya mitaani ni tofauti na maisha ya kanisani ya wokovu. I say Huwa natamani hata wakati mwingine nipewe tu hata uongozi tu wa dunia nzima, niwaongoze vijana ili wote tuliopo kanisani tuweze kuwafundisha hao ambao hawapo kanisani. Na ndio maana mimi kwangu wananijua vijana wote, shakataga kijana kushabikia mpira. Yaani muda wa Mondi kwa tuwe kanisani tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamlilia Mungu afungue maisha ya vijana wenzetu. Tunamlilia Mungu, Mungu afungue milango kwenye maisha yetu, tuwe tofauti, lazima tuwe na maisha mazuri kuliko vijana ambao hawajaokoka. Alafu wewe huo muda eti tupo kanisani, alafu wewe muda huo uko kwenye mpira. Mimi nakutenga. Na watengeka tena vizuri sana. Vizuri, nakutenga. Sitakufukuza kanisani kwa sababu mimi sio mchungaji, ila nitakutenga kwenye kundi la vijana. Hautahusika hata na mchango wowote. Hautafanya kitu chochote. Haiwezekani. Yaani tuabudu wote kwa pamoja, alafu tutoke hapo wewe uende kule. Ala, umeona Mungu na kuchezea kiasi hicho? Au umemwona Yesu ni babu yako na mchezeo na mrukia rukia, una dance dance naye, unambinulia kiuno, una wewe. Yesu hayuko hivyo. Yesu hayupo hivyo tunavyomchukulia sisi. Kama tunamheshimu kanisani, inatakiwa hata mtaani tumheshimu. Kama tunamheshimu madhabahuni, inatakiwa na nyumbani tumheshimu kama tunavyoheshimu kanisani. Yaani Mungu sio kwamba tumheshimu tu kanisani, madhabahuni. Tumheshimu hata tunapokuwa mitaani, bado inatakiwa tumheshimu. Sasa kwanza, sehemu ya muhimu sana ambayo sisi inatakiwa tutambulishe ni mtaani kuliko hata kanisani. Yaani sisi inatakiwa tufahamike mitaani. Inatakiwa Mungu Yesu wetu tumheshimishe mtaani ili yeye atutambulishe kule mitaani. Sasa wengi kule hawamuheshimishi, alafu wanajifanya huko kanisani waabuduo sana vizuri, kumbe mitapeli ya kiroho. Kwa hiyo kosa la kwanza kwa mtu yeyote ambaye ameokoka ni kuishi maisha ya dhambi. Hilo ndio kosa la kwanza. Umeokoka afu bado unaishi kwenye maisha ya dhambi. Umeokoka wewe bado ni tapeli. Umeokoka bado wewe ni jambazi. Umeokoka bado wewe ni mzinzi. Wewe mbaba wa watu, utatembea lini na hao wamama wake za watu? Lini utaacha? Lini utatembea nao mwisho mpaka ufike kikomo? Lini utaachana nao? Yaani unazini, sijui kanisani kuna karibia wanawake watatu wote wa kwako, uko mitaani ndo usiseme, alafu wewe ndo mpiga vyombo, wewe ndo unaishi maiki unaabudu, wewe ndo unaishi maiki unamsifu Mungu, wewe ndo unaishi maiki unawaongoza watu, alafu humu kuna wachumba zako wake za watu. Pumbavu kabisa wewe. Mmeona wokovu na kucheza chezea ovyo. Yaani unarukaruka ukitoka hapo unaenda kushika viuno vya watu uliokuwa unaimba nao hapo. Tena kwa uzinzi. Ndio maana vijana iliyopo kanisani nitakiwa ioe yote. Yaani mchungaji, yaani kama una kijana yote ambaye amefikisha miaka 26 hajaoa, force aoe. Tusikae kwenye hizi level za kuambizana eti kuoa ni kuongeza majukumu. Nani alikudanganya? Force lioe litoke kwenye hizi dhambi. Mchungaji Mbarikiwa, kuna voice moja niliona, video moja niliona, alikuwa anamwambia juu kijana wake ufanye mpango waoe, kama sio hivyo wakafanyeje, sijui wakatolewe hicho kiungo kinachowafanya wazini. Alikuwa yupo sawa. Haiwezekani tuwe na vijana kanisani alafu nikitoka hapo linaenda kuzini. Si bora likang'olewe hicho kiungo, kitoke kabisa hicho kiungo, liwe tu kanisani muda wote tu, yani liwe tu kanisani linamtukuza Mungu, liondolewe tu hicho kiungo, kwa sababu halitulii, halitaki kukitunza hicho kiungo mpaka wakati utakapofika, linataka tu likitumie huku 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 huku. Wewe maisha gani hayo? Maisha gani ya wokovu hayo? Maisha lazima yawe yana utofauti.
Maisha lazima yawe yana utofauti. Ulipookoka lazima uishi maisha mapya, sio uokoke alafu bado uendelee kuishi maisha ya dhambi. Sasa wewe umeokoka au unatuigizia? Na hiyo wachungaji, yaani kama una kijana wako ana miaka kuanzia 26 mpaka 30 halijaoa, eti linakwambia maisha magumu. Nani anakwambia maisha magumu? Nani anakuletea maisha mepesi? Maisha sio magumu, maisha ni mepesi, ni uzembe wako. Kwa hiyo kosa la mtu ambaye ameokoka ni kuishi maisha yale yale ya dhambi. Yaani hakuna chochote ambacho wewe umekibadilisha, hakuna chochote ambacho umekifanya, hakuna chochote ambacho umekitenda tukakiona kiko tofauti. Unajua maisha ya wokovu ni ushuhuda. Yaani unapookoka wewe unakuwa shuhuda kwa watu wengine. Unapookoka wewe unatengeneza shuhuda wengine wajifunze kwako. Ndio maana kuna wakati mtu ambaye amesimama imara vizuri kabisa na Mungu pia huwa haoni aibu kutoa shuhuda zake za zamani. Sasa yule ambaye anaona aibu ni yule ambaye zamani alikuwa anaishi maisha hayo, alafu alipookoka bado akaishi maisha hayo. Sasa utatuambia nini? Shuhuda ni kitu ambacho kilishapita. Sasa hivi tunakuona upo tofauti. Mimi naweza nikakwambia, mimi nilikuwa mshabiki wa mpira sana sana, lakini baada ya kuokoka nikaacha mpira, nikajua kumbe hii sio sawa kwa Mungu, ni dhambi. Nina shuhuda leo, hata nikiwaambia vijana wenzangu, nina shuhuda. Sasa nitawaambia nini? Acheni mpira wakati mimi nashabikia mpira, eh? Eti nawahadisia jamani, shuhuda yangu nilikuwa mshabiki wa mpira lakini sasa hivi sishabiki. Alafu unasema ushabiki, jioni kuna timu tunakuona upo kwenye mpira. Shuhuda gani? Shuhuda ni kitu ambacho ulishakiacha, ukifanyi tena, kilishapita. Unatupa shuhuda ili watu wengine wajifunze. Unatupa shuhuda watu wengine waelimike kupitia shuhuda hiyo. Unatupa shuhuda watu wengine wasipite kwenye hiyo njia ambayo wewe uliipita. Ni Mungu ndio amekusaidia umetoka huko. Sasa ni maisha gani sasa ambayo tunaweza tukayatofautisha yule ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka? Huyu ambaye ameokoka anaishi maisha ya dhambi, huyu ambaye hajaokoka yeye kuishi hayo maisha kwake ni kawaida, hajui chochote. Kwa nakuomba kuwa makini kufanya makosa haya yako 10. Leo nimekuletea kosa la kwanza, ni kuishi maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni mabaya sana. Usipende kuishi maisha ya dhambi, ni magumu, mabaya. Hautaiona mbingu kama umeokoka afu bado unaigiza kwenye wokovu, ni ngumu sana kuiona mbingu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa watu wote, tuwe makini na kufanya makosa, na tunapookoka tujue kabisa kwamba kuna vitu haturuhusiwi kuvifanya ambavyo vinaweza vikaleta matatizo makubwa sana kwenye maisha yetu ya wokovu. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Tutakutana sehemu ya pili ya makosa baada ya kuokoka. Asante sana.